Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Pendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu katika mkate wa asubuhi ukiletwa kwako nami ndugu yako Imani Oscar Katana, na tumshukuru Mungu. Twakutukuza Bwana wetu Yesu Kristo, wewe peke yako uliye juu sana. Sante kwa ajili ya mkono wako Bwana. Sante kwa ajili ya nguvu zako Mungu uliye juu. Uweza na mamlaka yako ni vya ajabu, haujawahi kubadilika. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ninalitukuza jina lako siku ya leo tena ambao umeifanya siku hii ya Jumapili, siku ya Bwana. Tunakushukuru na kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Mjalie msikilizaji wangu huyu kusikia neno hili na kulielewa, ili liwe baraka katika maisha yake, kwa jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji, ninayo furaha kukusalimu kwamba siku hii ya leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya na ni siku ya ibada. Niseme tu jambo moja kabla sijakuletea ujumbe wa neno la Mungu, ya kwamba wewe ambaye ni msikilizaji wangu na uko Tabora, upo mjini Tabora na viunga vyake, niseme kwamba siku ya Jumatatu saa 10 mpaka saa 12, Jumatatu saa 10 mpaka saa 12 tutakuwa na wakati mzuri. Jumatatu yani kesho, Jumatatu yani kesho saa 10 mpaka saa 12 tutakuwa na wakati mzuri hapa kanisani Baptisti Efeso. Tutakuwa hapa tukihubiri, nitakuwa nikihubiri siku moja tu. Nataka nitoe zawadi ya neno la Mungu na kuomba pamoja na watu ambao wamekuwa ni wasikilizaji wa Mkate wa Asubuhi, watu ambao wanatuma message mara zote kwa habari ya kushukuru na kufurahia neno la Bwana. Jumatatu kesho Jumatatu saa 10 mpaka saa 12 ninakukaribisha hapa kanisani Baptisti Efeso tuweze kumega mkate wa neno la Mungu kwa pamoja. Baada ya maneno hayo, acha sasa nikupe mkate wa leo. Neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 38. Maandiko anasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Pendwa msikilizaji wangu, ninataka tu nikwambie ya kwamba kaburi ni pango. Kaburi ni pango. Biblia inasema Yesu alipoenda, alienda kwenye lile kaburi la Lazaro, nalo lilikuwa ni pango. Unajua kaburi kule katika nchi ya Israeli ilikuwa linachongwa kwenye mwamba na jiwe kubwa linawekwa mlangoni pa kaburi hilo. Lakini huku kwetu sisi huwa tunachimba mashimo na tunafukia. Kwa hiyo kaburi sio chochote, kaburi ni shimo la kawaida, lakini linaitwa kaburi pale mtu anapokuwa amewekwa ndani na hajatoka. Ndio maana kaburi la Yesu limebaki kwa pango, maana ndani yake hakuna mtu ametoka. Pendwa msikilizaji, yamkini uko katika hali fulani ambayo umeliona kama ni kaburi lako. Uko katika hali fulani ambayo kwako limekuwa kaburi, limekushikilia kwa muda mrefu, unaona kana kwamba haiwezekani kutoka, na kwa sababu umeona haiwezekani kutoka, limekuwa kama kaburi kwako. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba kaburi ni pango, kaburi ni shimo la kawaida. Linaitwa kaburi kwa sababu kuna watu wamewekwa ndani yake na hawajataka kutoka. Leo toka ndani ya kaburi lako la ugonjwa wa kansa, toka ndani ya kaburi lako la uvimbe, toka ndani ya kaburi lako la kilio na kusalitiwa. Yani umefukiwa humo kwa sababu ulisalitiwa, uliumizwa moyo, basi hutaki hata Kuendelea na mahusiano mengine. Nimetumwa na Bwana nikwambie, ondoka kwenye kaburi la kusalitiwa, inuka leo uwe hai, liache shimo hilo libaki peke yake. Ondoka, maana kaburi linaitwa kaburi likiwa na mtu ndani. Mtu aliyekuwa ndani ya kaburi akitoka, linabaki kuitwa shimo, linabaki kuitwa pango. Bwana amenituma asubuhi ya leo nikwambie, hilo kaburi sio la kwako. Wewe unapaswa kuondoka na kutoka, unapaswa kutoka, utoke ndani ya kaburi lililokushikilia siku zote. Yuko Mungu akupendaye, yuko msaada wa karibu anayekujali. Huna sababu ya kuendelea kuteseka. Iko nguvu ya Mungu ya kukutoa katika mateso yako. Haleluya, ya kukutoa katika mateso yako, utoke kwenye mateso, maana ni Mungu anayelituma neno lake lituponye na litutoe kwenye maangamizi. Neno hili likutoe kwenye maangamizi yako, likutoe kwenye mateso yako, likutoe kwenye taabu yako, likutoe kwenye kilio chako, likutoe kwenye shida yako. Utoke. Wewe sio wa kukaa kwenye kaburi hilo, wewe sio wa kukaa kwenye kaburi hilo. Toka, uliache liitwe pango. Haleluya, likawe pango kuanzia leo. Ndani yake asionekanike mtu, ndani ya kaburi la huzuni, ndani la kaburi ya mateso na vilio, usionekanike humo ndani. Imekuja nguvu ile iliyofufua Yesu Kristo, iko inataka ikutoe kaburini, iko inataka ikutoe ndani ya kaburi. Toka sasa, toka sasa, toka sasa. Yesu yupo, yeye aliyefufuka anataka kuondoe ndani ya kaburi lako, ili kaburi hilo libaki kuwa ni pango, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pendwa msikilizaji, ikiwa leo ni siku ya Jumapili, nataka niombe kwa ajili yako. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye leo anajiandaa kuingia kanisani, na huyu ambaye hakupanga kwa kusikia mkate huu asubuhi, leo Bwana akaweze kwenda kanisani. Katika jina la Yesu Kristo ninambariki mtoto wako anapoinuka, maana ni furaha kwenda nyumbani mwako, kama ilivyoandikwa, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Ninakusihi Bwana wa majeshi, mshike mkono mtoto wako huyu, Jumapili yake ikawe ni ya baraka, Jumapili yake ikawe ni ya ushindi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji, nikusihi kwa rehema zake Mungu, nenda ibadani leo, nenda kanisani kwako leo, nenda ukasali. Ninakuhamasisha ukasali, ukalitie jina la Bwana. Mungu anakutaka nyumbani mwake. Kwa nini umekuwa mbali na yeye? Jumapili hii iwe ni Jumapili yako ya kwenda kanisani na kuombea katika jina la Yesu, na utakapoenda ukakutane na Mungu aliye juu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimalize kwa kusema na kukukaribisha mpendwa rafiki yangu, wewe ambao umekuwa ukisikiliza mkate wa asubuhi, mkate wa asubuhi mara zote, na unabarikiwa na unafahamu ya kwamba mimi ninaishi mbali na Tabora, ninaishi Dar es Salaam, lakini leo niko kesho Jumatatu nitakuwa niko Tabora kwa ajili yako. Nitakuhubiria neno la Mungu na nitakuombea na nitaomba baraka za Mungu kwa ajili yako. Sio nafasi ya kukosa. Njoo Tabora, najua linatangazwa, kuna matangazo yanayoendelea. Njoo kesho saa 10 mpaka saa 12 tutakuwa waaminifu kwa muda, na kutakuwa na vijana wamejipanga kusifu na kuabudu mahali hapo, na nitakuletea neno la Mungu litakalogusa na kubadilisha maisha yako, na baada ya hapo tutafanya maombi. Lakini pia ni vizuri kufahamiana. Umezoea kuisikia sauti hii, lakini sasa Bwana ametupa neema ya kukutana. Usikose, panga muda wako vizuri, tuonane Efeso Baptist Church saa 10 mpaka saa 12 kesho Jumatatu. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa.